Wapo na furaha wakianikiza kitu ambacho pengine ni historia, hujapata kukiona popote. Narudia tena, hujapata kukiona popote katika mpira huu Afrika. Naam, wanaanikiza hao mashabiki wakiwa na furaha na nderemo kubwa sana, wakianikiza wakifurahia ushindi wao, ubingwa wao. Na mashabiki wa Simba wale kule wanapepea bendera zao. Naam, hapa ni kambi ya Simba kama nilivyokuambia mtazamaji, na hizo ni bendera zao wanazipepea wakiandikisha hapa tupo nyumbani. Lakini nao Dar es Salaam Young African wanawatambia hii ndo burudani ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwetu sisi mpira ni zaidi ya mpira mnapofikiria. Kwetu sisi mpira ni sehemu ya maisha yetu, ndicho ambacho unaweza kuona. Amani imeweza kutawala, mashabiki wa Simba wakianikiza bendera zao na mashabiki wa Dar es Salaam Young African wakiweza kufurahia. Huu ndio mpira wa Tanzania, hii ndio Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika wa Tanzania leo wapo na furaha, wananchi wapo na furaha. Msafara huu umetoka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere International Airport, na hapa tupo Msimbazi, makao makuu ya klabu ya Simba. Furaha imetawala, amani imetawala, ni shangwe tu, wanatambiana. Naam, ni furaha tu, wanatambiana, hakuna kingine zaidi ya hapo. Mwana Afrika Mashariki, ewe mwana Afrika popote pale ulipo, unazosisikia hapo ni shangwe za mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African wakifurahia, wakianikiza kwa furaha iliyokuwa kubwa kabisa. Mashabiki wa Simba na wao wapo na furaha ambao pengine hujapata kuiona, wanaoneshea makombe yao ambayo na wao waliweza kuwachukua siku za nyuma. Huu ndio mpira wa Tanzania, huu ndio mpira wa Afrika. Ni zaidi ya burudani kwetu sisi, mpira ni zaidi ya maisha kama wengine ambavyo mnaweza kufikiria. Huu ni mpira wa Tanzania, hii ni mpira wa Afrika. Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Tanzania ya kiongozi wetu Rais Samia inang'ara, inasherehekea burudani hii ambayo pengine hujapata kuiona popote. Mashabiki wa Simba wanaanikiza, lakini Young African wanapita katikati yao. Hakika hii ni furaha ambayo pengine hujapata kuiona popote. Naam, mtazamaji wa Bonatv, hii ni furaha. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Upo poa?
Niko poa mwana.
Mbona furaha sana?
Wananchi tumepata kombe, tumepata kila kitu tunakuja nayo. Sasa hivi tunaenda uwanja, tunaenda Jangwani sasa hivi.
Bwana usio? Shukrani sana.
Fresh.
Bwana, ni furaha hizo. Mpira kwetu hauchagui umri, jinsia, kila mmoja anafurahia kile ambacho kinaonekana, kile ambacho kinaendelea. Tupo hapa katika mitaa ya Msimbazi, makao makuu ya klabu ya Simba, lakini msururu unauona, hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na wameweza kuzuia njia wakiza ubingwa wao mara 29 na mara pili mfululizo baada ya kuweza kuchukua msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu. Fiston Mayele ni moja ya majina ambayo yanatajwa kwa ukubwa baada ya kuingia katika ushindani wa kuwania kiatu cha mfungaji bora ligi kuu ya NBC. Basi endelea kufuatilia matangazo haya kutoka hapa Bonatv, tutakupa kila kinachojiri. Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Mbona furaha?
Kama kawaida.
We mnyama
Mi Yanga.
we Yanga?
Yanga down.
Siri ya ushindi nini? Siri ya furaha ni nini?
Fly
Siri ya furaha hii ni nini?
ni kombe tu.
Shukrani sana.
Kama kawaida.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, dereva wangu Vida Mswahili anakwambia wana Simba na wana Young African wapo pamoja katika maeneo haya wakiwa wana furaha. Mashabiki wa Young African wapo na furaha kubwa sana. Ni furaha pengine haujawahi kuiona popote. Ni Afrika nzima inaweza ikashangazwa na hiki ambacho kinaendelea. Haji Sunday Manara ameibuka katikati ya mitaa ya Msimbazi na anajaribu kuonesha kombe lao lile, anaanikiza. Huyo ni Haji Sunday Manara.
Mtoto aliyelelewa katika mitaa ya Msimbazi, mtoto aliyelelewa katika mitaa ya Simba, anayejulikana maarufu kama Haji Manara, ananyosha kombe lake akiwaanikiza, akiwatambia. Hakika ni furaha kubwa, ni furaha iliyoje kuweza kushuhudia hiki ambacho kinaendelea. Ni historia inaandikwa Afrika, ni zaidi ya burudani kwetu. Mpira umevuka maana ya burudani, mpira kwetu ni maisha na tunafurukia kama biashara zimefungwa, maduka yamefungwa, kila mmoja anaanikiza kile ambacho anakiona. Hii ni Kariakoo, eneo maarufu sana kwa biashara, lakini leo Kariakoo imebadilika, sio sehemu tena ya biashara. Leo Kariakoo ni sehemu ya burudani. Wamegeuza